Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior.
Are you ready?
Sasa mzigo unaanza hapa ambapo huyu mwamba amevimba na huyu bidada
Never been more ready.
Then let's do this.
mjengoni na wanaulizana kama wapo tayari na wakachoma ndani. Ndani kuna hao watoto wawili, wa kike anaitwa Didi na wa kiume anaitwa Bryson. Na bi mkubwa akawapanga kuwa Felix amemwomba wafunge ndoa, ila binti hapa akamaindi na akasepa, na mtoto wa kiume naye akasepa, ila bi mkubwa akampanga kuwa cha muhimu kwa sasa ni yeye amekubali tu, au watoto watazungumza nao.
So, something to drink?
Sasa hapa tunamuona bidada yuko zake misele na anakutana na huyu mchizi hapa, ni jirani yao anaitwa Sam, na
I've been trying to get your attention.
What for?
akajitambulisha kuwa anaitwa Sam,
I just want to.
Didi.
na bidada naye akamwambia anaitwa Didi.
Nice to meet you. Can I have a shake?
Wakavimba hadi mtaani kwao mchizi, ila Didi analalamika kwa nini mama yake amemove on haraka namna ile, ni miaka 4 tu imepita, ile ni kama jana tu.
No. You know why? Because she's just gonna forget about my dad.
Basi wakaamua kuruka
Yeah.
Okay.
kwanja pale.
What are we dancing? What is this dance?
For the set.
Leo ni birthday ya Felix na wanasherehekea hapa, na wakaomba watoto wa join, ila Didi akakataa na akasepa na kaka yake.
Wow. It's his birthday. Felix will never, no matter how hard he tries, listen to me, never ever let him get to you.
Akawa anamlalamikia sana kaka yake huwa hataki kabisa kusikia Felix anakuwa baba yao, haiwezekani kabisa. Ila mchizi anampanga kuwa jamani, mtu poa sana, asijali, ila Didi hataki kabisa kusikia.
No. Really?
Sasa leo wanapata chakula hapa, bi mkubwa akagusia kidogo kuhusu swala la Felix, ila Didi akamaindi na akasepa.
Didi gave us all sorts of
Hivi wewe hauna akili?
Get back here.
Angalia unachokifanya hapa.
Didi, are you out of your mind walking out on us?
Na Didi akawa ameenda kwa mchizi akapumzisha akili, labda atakuwa sawa.
My dad was still alive.
Sasa leo Felix amepoa hapa na Bryson anakuja, wakawa wanacheza chesi pamoja.
Come on, All right.
Didi akawakuta akawakata jicho kinoma, alafu akasepa. Sasa leo amepoa anacheki TV hapa, Didi akarudi bwana.
Yeah, I did, of course.
Bi mkubwa akamchangamkia, ila Didi akamshiti bi mkubwa na akaingia ndani kwake.
It's okay. Let me go talk to
Felix akadai kuwa anaenda kuongea naye. Mchizi akawa amemfuata Didi chumbani kwake, ila Didi hataki kabisa kuongea na Felix.
Yeah.
Anamtimua asepe ndani kwake na mwisho akaanza kupiga kelele, anamuita mama yake, na bi mkubwa alipofika akadai mchizi anataka kumbaka.
I'm not your father.
Sijafanya hivyo, sio kweli na siwezi kufanya hivyo. Ila bi mkubwa akamtimua asepe. Didi, niambie ukweli.
Mommy, I'm telling you the truth.
Kwa hiyo unamtetea sio?
He tried to rape me.
Uko upande wake?
Why are you taking his side now?
Hapana, hapa nataka kujua nini kimetokea.
Not taking his side. I just wanted to know the truth.
Basi bi mkubwa akampanga mchizi asepe, hataki kumuona kwa sasa.
I just told you.
Kwa kila alichokifanya amwache kwanza apumzishe akili yake. Mchizi aliomba sana msamaha kwa kipenzi chake, lakini hakufanikiwa.
Leave.
Sasa asubuhi wanapata chakula, Didi akavimba pale, ana furaha kinoma, yani kwamba mchizi ameondoka kwenye maisha yao,
Out of my mind for good. Mission accomplished.
But what do you mean by mission accomplished?
mission complete. Ila Bryson ameuchuna tu. Didi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Answer me, what do you mean by mission accomplished?
Sasa Didi akawa amesepa,
Mommy, I have to go now. Bye.
Didi, don't walk back.
huku bi mkubwa anafoka kinoma.
Didi, I'm talking to you.
Sasa leo Didi aonekane nyumbani, ametafutwa kila sehemu lakini hayupo.
Do not.
Mama akavurugwa kinoma na Felix akaja pale.
Didi!
Brian akawapanga kwa Didi huwa na boyfriend
She's at her boyfriend's house.
Boyfriend?
wake anaishi mtaa huo.
He has a boyfriend?
Wakasepa kwenda kwa mchizi, wakagonga
Yes, it was supposed to be a secret.
No, no, no.
mlango na Samu akawa amefungua.
Where's who? Didi, where is she?
Yuko wapi Didi? Ndo nani huyo?
How am I supposed to have the answer to that question?
Didi ni binti yangu.
Is she not your daughter? She should be in your custody.
Kama binti yako basi angekuwa kwenu na sio hapa.
Are you not her boyfriend?
Boyfriend?
Hebu ondokeni kwangu, sitaki kuwaona hapa.
I'm not. Am I not too young for that?
Mchizi akawakazia kuwa Didi hayupo pale, hivyo wasepe nyumbani kwao.
You thought what? You thought what? Can you leave, please?
Mchizi akarudi ndani na akamuuliza Didi wamejuaje kuhusu wao.
You told him. Now my house is their first stop.
Ni Brian alikuwa na wasiwasi, nikamwambia sitaki kurudi kwenye ile nyumba,
So what am I going to do now?
Don't worry, I took care of it.
hawanipendi, mamangu amemchagua yule mwanaume badala yangu.
I care about me when she knows she doesn't. She will choose that man over me.
Sasa huyo Sam bana huwa anakulaga madawa ya kulevya, na Didi tunamuona amelala kidogo, akaamka na mchizi akampanga aje kutesti kidogo.
Yes, yes. Yes.
Pale alipoonja tu Didi ni ana furaha kinoma yani.
Gently. Yeah.
Kidogo mlango unagongwa na anaingia mdada wa kazi, anampanga mchizi kuwa
In my house? Yes. What did you tell them?
I didn't tell them anything.
polisi wamekuja mtaani.
They have not seen me yet.
Polisi?
Any word from you, I will tell him.
Polisi wamekuja kufanya nini kwangu?
Okay, stay here, I'm coming.
Sasa polisi wakawa wanampanga kuwa wana kibali cha kusachi mule ndani, wakatafuta sana lakini hawakugundua kitu chochote
You still think your daughter is here?
Alone in this house.
kile. Mwisho wakasepa.
Well, for now, until she's back next week, you can come do your research.
Namwambia mama yako kila kitu. Akampigia simu bi mkubwa na mama akampigia simu Samu, ila mchizi
I'm going to call you.
Coming up with a lie against me like this means she's definitely up to something.
akampanga kuwa hajafanya chochote kile na hawezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Sasa mdada wa kazi akapigiwa simu na akawa amefukuzwa kazi rasmi kwa kumchoma mtoto.
Hello?
Samu, unajua kabisa watoto wangu wanategemea mshahara wangu.
But you know that depend on my salary, right?
Oh, you didn't know that when you were wrapping your mouth.
Ungefikiria hilo kabla hujanichoma kwa mama yangu. Chukua vitu vyako usepe, sawa?
You should have listened when I told you. Please pack your things and leave this house.
Na akarudi kumkurupua Didi asepe aende nyumbani kwao.
If you're behaving like this, damn.
Sasa mama baada ya kufukuza kazi akamuona mama yake Didi na Felix, akawafata akawapanga ukweli na wakavimba hadi nyumbani kwa Samu.
Who is it?
Ujinga gani huu? Binti yako hayuko hapa.
What's the meaning of this rubbish?
Nataka kusachi tena. Wakapelekwa hadi chumbani na mdada wa kazi ila patupu.
Come on, you!
House now. She must be somewhere in the house.
Tafuta sana, mchizi akamtoa bidada na wakasepa na gari.
Let's go.
Mzee akasikia mlio wa gari kukimbilia hivi na kupatupu.
Oh, that boy.
Upande wa ndani ikakutwa nguo ya Didi bana, ila Didi ndio hivyo hayupo pale.
She was right here in this room.
This is how, this is hers.
Sasa wakawa wamekimbia na wamepoa kwa hiki chumba hapa, na wakawa wanapata madawa yao bana.
Don't you do anything?
Yani Didi ananogewa na yale madawa. Nyumbani mama analia sana, ajui binti yake yuko wapi na nini kimempata.
You need to stay strong. All right, we'll find her.
Basi wakapiga maombi na kumuomba Mungu awalinde na amlinde binti yao pia.
Give us the strength to endure uncertainty.
Upande wa pili Didi anaenjoy maisha, mziki mkubwa na anapata moja moto moja baridi hapo. Akapigiwa simu na Bryson akamwambia mama na baba wana wasiwasi sana juu yake.
Didi, Mommy and Daddy are worried about you.
Oh baba, sikia, usinipigie tena simu.
Really?
Akakata simu akapoa zake.
Dad?
I need something to I
Sasa leo wanacheza zao karata hapa, wanaenjoy. Sasa mchizi akauliza kama unga bado upo.
think we're out.
Akaambiwa umeisha.
What do you mean we're out?
Basi nenda kanunue, hauwezi kuisha namna hii.
Do I have to that?
Are you serious?
Yote umeyataka wewe. Akapigwa kibao.
Don't you ever blame me for your recklessness again.
Umefanya haya maamuzi yote wewe mwenyewe, usinishirikishe mimi.
Are you okay?
Acha ujinga sawa?
You ran away from your home by yourself.
Alafu mchizi akasepa.
You made
Upande wa pili mama hata kula hataki, yani anawaza sana kuhusu binti yake.
Forcing you into their lives was a terrible mistake I made.
Sasa leo Didi ameleta kipimo cha ujauzito kwa mchizi, tayari imenasa bana.
it says. Why would you allow yourself get pregnant?
Ila mchizi anaikataa, hataki kabisa kusikia
I'm not taking responsibility for this thing. No.
I don't
kuhusu
No.
understand. I was a virgin before I met you.
ujauzito. Ila nilikuwa na usichana wangu nilipokutana na wewe Sam.
I'm not the father of this thing. Go and look for the father.
Ila mchizi ndo
Please get out of my way.
What are you talking about?
hivyo, hataki kusikia kuhusu mimba.
You are getting pregnant. Are you
Didi
Sam!
okay?
akapagawa na akapiga madawa ili akae sawa bana.
Sam, where are you going?
Mchizi aliporudi ni anawaka tu, hataki hiyo mimba.
I can't take responsibility for this child, Didi. I can't.
Kwanza haendi shule kwa sababu yake, na yote ameyataka yeye.
I'm too young for this. You are too young for this.
Hawezi kwenda kwa mama yake, yani hawezi kwenda popote, na pesa ameishiwa pia.
No, I want you out of my life, Didi. I want you out of my life.
Sam, nina pesa kiasi, twende tukatoe.
You can pay. I have some savings.
Wakaenda kutoa pesa bwana kwa wakala. Sasa kuna gari ikapita na bi mkubwa akamuona binti yake.
Is it complete? Is it complete? That's Didi.
Yule Didi, yule pale.
Are you serious?
Mchizi akamshika mkono na akampanga Didi wakimbie.
No,
Wakawa wamekimbia bwana, fukuza kinoma, lakini wakawakosa. Sasa Didi anamrukia Samu hewani na mchizi akampanga kuwa amesepa na hataki kabisa kusikia kuhusu ujauzito.
Gone? Gone how?
Sam, kumbuka nina ujauzito wako Sam, nakupenda Sam.
Please just tell me this is a prank, please.
Tafadhali niambie kama unanitania Sam, tafadhali.
Please, I love you. Please don't do this to me, please.
Bana Sam amesepa na pesa na amemtelekeza bidada, akabaki analia tu pale. Ni huzuni kinoma, ila mwana kulitafuta mwana kulipata bana. Sasa polisi wameleta taarifa nyumbani, upelelezi unaendelea.
Everywhere on campus. Don't worry. We'll find her.
Officer, I beg you.
Kidogo Didi anaingia pale ameuchuna kinoma yani. Akasepa zake chumbani. Brian amegonga sana mlango wa Didi, hataki kufungua mlango, anadai anataka nafasi awe mwenyewe tu.
Brian, I said go away. I need some space.
Huku mama analia binti yake karudi, ila hataki kuongea naye. Mchizi anampoza atulie tu. Sasa Didi, Didi, fungua mlango Didi. Didi, fungua mlango. Sasa Didi amekula unga na amepoa tu hapo. Mama akafungua mlango na funguo ya akiba, anamkuta Didi hana fahamu. Akapiga ukunga hapo, Felix akakimbilia ndani.
No, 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 Didi! Didi!
Wakapambana kumwaisha hospitali akapate
Why you scream like that?
Didi!
matibabu. Sasa daktari anawapa taarifa kuwa yupo kwenye hali mbaya sana, figo imefeli na pia amempoteza mtoto.
Didi's kidneys are in very critical condition.
Mama akashtuka bana, alikuwa anatarajia mjukuu angeitwa bibi suni tu.
Yes, her kidneys have been severely damaged because of the amount of drugs that she's ingested.
Baadaye daktari anakuja na kuambia kuwa wanaendelea na vipimo ili kumpata mtu ambaye atafaa kumtolea figo.
A few tests were done. I have more information.
Felix akasema akapimwe yeye kama wanaendana.
Okay, I'm a match.
Felix, una hakika?
Please.
Ya, hatuwezi kuendelea kupoteza muda hapa, mtoto atakufa.
Felix, are you sure about that?
Yeah, we can't keep wasting time waiting.
Basi mzee akachukuliwa vipimo na endapo atamechi atamtolea figo Didi. Daktari akaleta ripoti kuwa Felix amemechi na Didi na wanaweza kuendelea na upandikizaji.
Thank you so much, doctor.
Walifurahi sana na wakamshukuru sana mzee kwa kujitoa
You're very welcome. You're welcome.
Thank you for coming through.
kwake. Didi akapata fahamu na wakampanga kuwa Felix ndo ameokoa maisha yake. Akamfata na akamshukuru kwa alichomfanyia, hakutegemea kama angefanya vile kwake.
I'll do anything for you.
Mchizi akampanga kuwa anampenda sana kama binti yake, ndo maana akafanya yote yale.
But what you did is beyond anything.
Na Didi akamshukuru na kumuita baba kwa mara ya kwanza.
I love you too, Dad.
Sasa familia ikawa na furaha sana, wanacheza pamoja, baba, mama na watoto wao.
I'm going to take that out.
No way.
Mlango ukagongwa na anaingia Sam na mama yake.
Okay.
Wamekuja kuomba msamaha kwa kila kilichotokea.
Sorry.
Mchizi anadondosha chozi kabisa, ila mama akampanga kuwa sitaki kukuona karibu na binti yangu tena, au hata karibu na nyumbani kwangu.
I'm deeply sorry for everything I have done. My son is truly sorry, and I am too, for not believing you when you called me.
Ondokeni hapa. Basi wakawa wamesepa huku wanaomba msamaha pale. Sasa furaha imerejea nyumbani na Felix leo akatoa pete na kumwomba mama awe mke wake, na watoto wakasema yes.
And thank you for not giving up on me.
Wakawa wamekumbatiana kama familia bana.
I'll be the ring bearer.
And I'll be the chief bridesmaid.
Furaha imerejea nyumbani na maisha yanaendelea kama kawaida. Na hapa ndipo tunaumaliza mzigo huu wa kuitwa Didi. Niandikie hapo chini umeuonaje huu mzigo na umejifunza nini kwenye hiki chuma. Ni mimi hapa ndugu yako Majis Junior. Hadi wakati mwingine.
Love you.
Ciao.